Yes bana, michezo hapa ni nyumbani Galaxi Media. Mara nyingi huwa tunazungumza michezo na nahodha wake ni yule yule Rama Handano Finance mjini sina shamba. Niko na ndugu yangu wakili msomi, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na mwanachama pia. Kaka, mbona umefurahi?
Umeiva. Umeiva, mjini una shamba.
Mjini sina shamba.
Nimeelewa hapo, nimeelewa sana yani.
Tunahangaika kutafuta maokoto.
Umetisha baba.
Bana, tuanzie hapa. Naanza na gia ya chini kwa maana ya kwamba tuanzie Jangwani, then nitakuja kwa upande wako. Jana wapinzani wa Young Africans Silver Strikers wametua pale airport na leo wamefanya press, lakini msimamo wao umekuwa ukiwatisha Watanzania wengi kusema kama taifa mbona limedhalilika hivi. Wao wanasema kwamba Yanga ni timu ya kawaida, haina ukubwa wote kwenye mashindano haya, na tutaona kwamba wanakuja kuionyesha Young Africans hapa taifa kesho mchezo wao. Tuanzie hapa, ni kwamba taifa limedhalilika katika hili ama jamaa wameamua tu kujitamba ili kutengeneza confidence zaidi?
Hawajaamua kujitamba. Hata sisi huwa tunasema Yanga ni ya kawaida sana, Yanga ni ndogo sana, Yanga ni ya hapa hapa.
Kwa hiyo unawaunga mkono.
Kwani mimi naunga mkono au matokeo? Matokeo ndio yanawaunga mkono. Unajua kuna record imejengeka. Yanga mechi zao za mkondo wa kwanza, mkondo wa pili wanachezaga hapa hapa, aidha Chamazi au kwa Mkapa, mechi zote zimeisha.
Au nyingine wanapata nchi fulani ya jirani,
Achana na nchi ya jirani, hao nchi jirani ndio wanahamia hapa. Yaani timu zile ambazo hata nauli hazina. Umeelewa? Yaani waje waondoke wakajiandae kule wapokee wageni, hawana. Kwao wanaamua kufanya kila kitu hapa hapa. Na hayo hayaji kwa bahati mbaya. Yanga washawahi kuwahamisha Ndanda kwenye ligi yetu. Wamewatoa Mtwara, mechi zote zichezwe wapi? Dar es Salaam. Umeelewa? Ndivyo hivyo kuingia kwenye mashindano ya kimataifa, timu nyingi wakina Zalani, sijui nani wakawa wanawapigia hapa hapa. Kwa hiyo wakawa wanaona kwamba zile nafasi zitaendelea. Kumbe kuna vitimu sasa hivi vinajipambanua. Umeona? Halafu msije mkasahau tuliwaambia kwamba sisi wakati tunacheza mechi ya mkondo wa kwanza ile, tukawaambia wale wangekutana na mpinzani yoyote timu ya Tanzania tofauti na Simba, saizi iko nje ya mashindano.
wale Gaborone
Na kuhakikishia mimi, umeelewa? Wako nje ya mashindano. Lakini timu za Tanzania nyingi zilikutana na wapinzani wepesi wepesi. Simba akapewa mfupa ule. Watu wakaona oh, Simba mbovu. Si hatukuwa wabovu, ila mpinzani tuliokutana naye alikuwa amejiandaa ipasavyo. Umeelewa? Sasa hiki kinachowakuta Yanga ndio kuthibitisha kwamba Yanga kweli ni ndogo kimataifa, na si kimataifa, hapa kwenyewe ndani inabebwa tu na makando kando ya marefali.
bingwa mara nne mtawalia huyo.
Unaonaje ubingwa wao? Sijui unanipata?
Si bingwa NBC wakili.
Mimi sijakataa kwamba sio ubingwa. Unauonaje ubingwa wao?
Kwa maana gani sasa?
Si ubingwa wa makando kando, ubingwa wa refari kafungiwa, ubingwa sijui nani, ubingwa sijui kaonekana na kibasha, ubingwa na mambo mengi.
Mambo kibao.
Umenielewa? Ubingwa wa msimu uliopita wamechukua baada ya kushinikiza TFF, kamati ya mashindano ijiuzulu yote, bodi ya ligi, sijui unakumbuka?
Kwa hiyo haya mambo kimataifa sasa ndo wanayamisi.
Hakuna ukoo. Hakuna, huwezi kuwapangia watu kwenye utendaji wao. Umenipata? Hicho ndo kitu ambacho Yanga kinawalemaza. Huwezi kuwapangia watu kwenye utendaji wao. Umenipata? Kwa hiyo hapo wakiweza kurekebisha hapo, ipo siku watakuwa wakubwa, lakini sio leo wala sio kesho wala sio mwakani.
Itawachukua muda. Renki zimetoka lakini ya za vilabu bora barani Afrika wametoa CAF wenyewe. Simba nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya 12. Hii yenyewe wanapata gap la kuzungumza kwamba hapo bado hatufanyi vizuri kama ambavyo nyewe mnasema. Je, tukifanya vizuri itakuwaje? Watu wa Yanga wanauliza hivyo kutokana na ile renki ilivyotoka. Kwamba wakifanya vizuri ndani ya miaka miwili tu hivi, kwenye 12 watatoka, watapanda juu.
Na kama hawajafanya vizuri ndani ya hiyo miaka miwili, kwa mfano sasa wakitolewa msimu huu hatua hii, watakuwa nafasi ya 12.
Wanaporomoka. Wanaikosa hata ile nafasi, wanaikosa hata ile.
Sasa wakati unawaza kupanda, kumbuka kuna kushuka. Umeelewa? Je, ulipanda hapo kufika hiyo nafasi ya 12 kwa miaka mingapi? Ndio ile inakuja fulku. Walipanda kwa fulku finali, msimu uliofuata wameishia robo, msimu uliofuata makundi, msimu huu kesho wanatoka.
Watu wa
Sijui unanipata? Hizo ni trend zao ambazo wanaenda nazo. Kwa hiyo hakuna mashaka kwamba ukiwaza kupanda Lazima uwaze kuna kushuka.
Kwa hiyo hawa Silver Strikers ni wazi wakili, wewe unaona kabisa ndugu yako mwananchi anaondoka ama goli moja ataweza kulipindua.
Kwanza badilisha maneno, mimi sina undugu na mwananchi.
Wale ndugu zenu bana wakili.
Mimi sina undugu naye.
Simba na Yanga, Yanga na Simba, si ni humu tu Kariakoo wote.
Mimi sina undugu naye.
Mtani wako
Jirani.
jirani. Na kwenye utani pia hawapo.
Sasa utani, mtu anatangaza vita, kuna utani hapo? Utani uko wapi? Utani wanasema wazee wetu ulikuwa zamani.
Sasa hivi utani wa Simba na Yanga
Si unaona viongozi wao wakikaa kwenye media wanachokitangaza? Sasa sisi tuta react vipi? Yaani mimi leo hii nidanganye hapa kwenye mic yako? Ndugu yangu, Galaxy inaangaliwa na watu wengi.
hakika.
Wakili msomi kadanganya, mbona huku uhalisia wake huu? Hapana. Sawa. Mimi Yanga sio ndugu yangu.
Lakini wanatoboa dhidi ya Silver Strikers. Wewe kama Mtanzania,
Nani alosema? Utanzania yangu unahusu nini na mechi ya Yanga?
si timu ambayo inatoka kwenye nchi yetu,
Mimi kama Mtanzania Oktoba 29 naenda kutiki. Hilo ndio jambo ambalo la msingi.
lakini pia kama Mtanzania inabidi uzisapoti, sio usapoti vilabu ambavyo vinashiriki mashindano hayo.
Naomba Yanga watoke. No, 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 no. Naisapoti Simba. Mimi naisapoti Simba Sport Club.
Swala la kusema kwamba Yanga, Singida, Azam na Simba zikiendelea mbele taifa linanyanyuka kwenye swala la football, wewe hulitaki.
Taifa hili alilolinyanyua kwenye swala la football ni Simba, na ataendelea kulinyanyua ni Simba, ataendelea kuliheshimisha ni Simba. Hakuna mwandazimu mwingine yoyote ambaye atakuja kuliheshimisha hili taifa. Acheni kuota hizo ndoto hizo. Si ndio huyo mnampamba kila siku? Si ndio kabondeka huko nje na kitoto kisichojulikana? Sasa leo hii utuseme taifa litaheshimishwa kwa kipi? Warudi kwenye nyakati zao za kupokea wageni, wapokee wageni. Kiama kinakuja. Sawa, warudi kwenye nyakati. Yanga tunae wanapotea mazima.
Kwamba wakili unamaanisha kwamba Young Africans swala la kuingia makundi tena ndio wasahau kuanzia msimu huu, wao ni kudondoka tu.
Mimi naomba hivyo.
Na ndo tunaweza kusema kwamba mafanikio ambayo walijiwekea kupitia rais wao.
Sasa hiyo timu mnaipa ukubwa gani? Kama wewe kwenye mashindano, yani huyu tumweke kwamba kama Azam hivi. Azam si ndio nani? Azam malengo yao si makundi, na Yanga malengo yao makundi, Singida malengo yao, hao wote daraja moja.
Makundi.
Hata yule anayecheza na Yanga malengo yake makundi, ndio hatua kubwa. Simba malengo yake
Safari nilisikia nusu finali, ikiwezekana finali kabisa.
ndio utofauti wa Simba na vilabu vingine, ndio utofauti wa kutangaza utalii wa Tanzania. Anao mabegani kwake ni Simba tu kupitia mpira wa miguu.
Ally Kamwe akasema wachezaji wamechafukwa kwa kina Duke Abuya, Pacome, wakina Clement Mzize na kocha Patrick Mabedi kuelekea mchezo huu, wakihitaji kwa udi na uvumba wahakikishe wanapata angalau magoli mawili kuwaondoa Silver Strikers.
Msimu uliopita walikuwa wanahitaji kwenda hatua ya robo finali, wanataka goli hili, walilipata?
Moja. Wanasema wale walikuwa ni wakubwa zaidi, walikuwa ni wagumu sana.
Walikuwa wagumu sana.
Wagumu sana. Hawa wanaona ni wa machali hawa ndo wanaibukia.
Kwani una kumbukumbu ya mechi ya msimu uliopita ya wale waliocheza nao ugenini Yanga walitokaje?
Yanga walifungwa.
Walifungwa ngapi?
Nakumbuka walifungwa goli kama 3 hivi au 2.
Hapana.
Au walifungwa
Kama sio 2-1 basi 1-0. Kwenye hatua ya makundi ile.
wale MC Alger waliwafunga 2 wale.
2 ngapi?
2-0.
Sawa. Hawa watoto
Hawa wamewafunga 1-0.
Yanga kwenye ile mechi walikuwa wanahitaji matokeo ya ushindi au sare, au walikuwa wanataka matokeo ya ushindi?
Wale wanataka goli moja.
Goli?
Moja.
Washinde goli?
Moja.
Kwenye mechi hii wanahitaji washinde mechi goli ngapi?
Goli 2.
Sasa unaona utofauti ulipo hapo. Mwaka jana ulikuwa unahitaji goli moja, tena kwenye hilo goli moja yupo Aziz Ki. Sijui unaikumbuka hiyo?
Khalid Aucho yupo.
Khalid Aucho yupo wenye Yanga yao.
Yanga ile yenyewe.
Sijui umenielewa? Wamekosa goli moja. Achana huyu mpaka rangi huyu. Sawa? Achana naye, ndio huyo mpaka rangi. Mpaka rangi ni mmoja tu. Mwivory Coast mwenye tabia za Kikongo. Umenipata? Achana naye huyu. Angalia walivyoteseka. Mwaka huu unataka goli mbili tena huku ukiwa unazuia. Akipata tu zimeongezeka wanataka tatu. Sijui umenipata?
Unaenda kwa tahadhari.
Ile ni hatua ya makundi. Yani pale kilichokuwa kinahitajika Yanga ushindi tu kwenye ile hatua. Lakini hatua hii unahitaji ushinde na usifungwe.
Uzuie.
Uzuie. Umeelewa?
Ndio.
Alafu mtoto ngoja nikukumbushe. Mnamuona mtoto kama mzembe mzembe hao. Wanaitwa nani hao?
Silver Strikers.
Hao kweli Silver.
Sio kwa bahati mbaya. Angalia watoto waliwasoma Yanga. Ndio maana nakwambia Yanga wadogo. Watu wanasahau matukio.
Wamesema wenyewe.
Angalia watoto kipindi cha kwanza waliwaacha Yanga wacheze. Hao walikuwa wana block tu.
Yes, Yanga walicheza sana.
Walicheza sana. Kipindi cha pili walikuja kuwauliza maswali Yanga, kweli nyinyi mmecheza. Mmecheza sana kwetu. Tunawauliza nyinyi maswali. Mpira wa kwanza unapenyezwa offside. Nilikuwa naiangalia ile mechi. Mimi siangaliagi mechi za Yanga. Ile mechi niliiangalia.
Kwa sababu uliona hapa mtani hapa
Naona kabisa kuna dalili. Hapa hapa kwenye kioo changu nilikuwa naangalia hapa. Mpira wa kwanza offside. Mpira wa pili offside ya uongo. Kama unakumbuka wale watoto walivyokuwa wanawauliza Yanga.
kumbuka.
Mpira wa tatu twende kati.
Chizi vunga.
Uchizi?
Vunga.
Unajua maana ya vunga? Potezea.
Chana nayo hiyo.
Umeelewa eh? Imeisha. Tunakuja kucheza mechi ya Jumamosi. Vunga baba, ile imepita.
Sasa Ally Kamwe pia akasema kwamba huyo Uchizi Vunga huyo hamtumsikia wala kumuona siku ya kesho Jumamosi kwenye mchezo wao.
Kati ya vichwa ambavyo hutakiwi kuvipa maanani ya kuvisikiliza ni hiki kichwa cha huyu mtu mfupi.
Ally Kamwe.
Haufai kabisa huyu. Yaani anakuaminisha kitu ambacho hakipo. Hivyo ushaiona mechi ya bure inafanywa tours. Watu wanafanya matangazo kwenye mabango, kwenye maredio, kwenye unahangaikia nini?
Basi wanaichangamsha mechi yao akili.
Sasa inachangamkaje bila ushindi? Mbona sisi tumechangamka bila kupewa bure? Eh? Hivi huoni utofauti huo? Ukubwa unatengenezwa, ukubwa hauji kwa bahati mbaya. Umeelewa?
Akasema pia
Hii mechi wangekuwa wanaitaka, wangekuwa wanaipa umuhimu. Sawa? Wangeweka viingilio vya juu.
amesema katika hilo kwamba wao wameonyesha thamani ya shabiki na mwanachama wa Young Africans. Waliomba wanachama na mashabiki kwamba hii mechi wanaitaka waendie bure. Kwa hivyo wao ndio wenye timu yao wakawaachia, sawa bwana njoeni. Wamemheshimisha shabiki na mwanachama.
Kwa hiyo kwenye kuionyesha heshima ya shabiki na mwanachama ni kwenye kumuingiza bure uwanjani. Ila wakati wa usajili unamchangisha tofali alete mchezaji. Wewe hapo ndio maana nakwambia hiki kichwa usikiamini, achana nacho. Yaani unaona kabisa unamhamasisha mtu kuchangia tofali alete mchezaji. Sawa? Alafu hela yenyewe unaenda kuitoa. Tumetoa mchango. Unajua kuna vitu usidanganyike kwamba umeheshimisha. Eh? Kwa hiyo moja ya mambo ya kuzingatia. Twende tuiangalie mechi ya kesho ya Yanga kwa akili zetu timamu. Na wewe kamera yako hii uwe makini, watu wataivunja hii.
Kwa nini?
Hawatotaka kuhojiwa kesho.
Kwamba watakuwa wamechafuka makasiriko.
Watalia sana pale. Nakwambia mimi.
Wenzako wamedadi mapilau huko, hujasikia? Ikiwa na juisi na mechi ikiisha kesho kama watashinda Jangwani pale watu wakanywe supu.
Pilau njoo unstoppable. Jumapili ule pilau twende kwenye sherehe. Tuna fiesta inafanyika kwa Mkapa ya.
Karume
Njoo kwenye tawi kubwa Karume pale. Tunakula kwanza biriani. Sawa? Alafu tunaenda zetu.
kwa Mkapa.
Tunaenda kukamilisha sherehe yetu ya kuweka rekodi ya kuingia makundi mara nyingi.
Wenzenu waliwabeza bwana baada ya kusikia kwamba CAF wametoa kwamba Simba Sports Club katika vilabu 10 vinavyogombea klabu bora kwa mwaka wa mashindano 2024-25 Simba ipo pale. Lakini pia haijatosha, Shomari Kapombe pia akawepo kwenye orodha ya wachezaji 10 ambao wanagombea mchezaji bora. Wakaanza kusema kawaida hiyo si tushafanya. Kuna msimu wa 2023 ule ambao walicheza fainali na wenyewe walikuwepo tena, walikuwa na tuzo tatu mpaka golikipa bora. Wamerusha kijembe namna hiyo wakili.
Kwanza hatupo kwa sababu ya vijembe. Ya kale hayanuki, wahenga walisema. Sisi tunaongelea wakati uliopo. Show me the way anaiwakilisha Tanzania. Sasa wewe unajivunia huyo nani Diarra wako?
Na Mayele pia wakamtaja.
Wako.
Sio wa kwao.
Nitajie Mtanzania alienda kwenye hizo tuzo.
Hakuwa hata mmoja. Zaidi ya klabu tu kama klabu.
Hasa kama hakuwa unajivuniaje? Unajivuniaje? Yeye unajivunia Mayele saizi uko Pyramid. Unajivunia Diarra, kesho atakuwa kwao Mali. Wewe una akili timamu? Mimi najivunia Show me the way. Hata akistafu mimi namuona hapa. Na hata hiyo tuzo akichukua itakuwa anapepesha pale bendera ya Tanzania. Sijui umenielewa? Sasa wewe unanitajia Diarra, mimi nakuelewa nini? Mimi najivunia Simba ya Tanzania. Yaani wote walioingia mle ni kutoka Tanzania. Simba inawakilisha bendera ya Tanzania, Show me the way anawakilisha bendera ya Tanzania. Umenielewa?
So unanitajia Diarra, unanitajia sijui Mayele, unanitajia sijui Chiko Ushindi. Hao wote sio wako. Haya, huyo Mayele hayupo. Sawa, amekuwakilisha nini wewe? Muda mwingine
Kipindi kile wanasema wenyewe kipindi kile yupo kwetu.
ujinga mzigo kwenye kichwa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu ni wajinga wajinga, wenye akili ni wawili tu.
Wawili.
Umenipata? Kwa hiyo hii kauli itaendelea kuwatafuna kama alivyowahi kusema hayati Mzee Mwinyi, mzee wa Luksa. Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kwenye swala nini la mpira. Amekuja kuifuta tu baada ya Simba kuleta mabadiliko ya mpira. Kwa hiyo mpira wa Tanzania umeletwa, mabadiliko yameletwa na Simba. Fuatilia, sio timu ya, sio vilabu tu, hata timu ya taifa. Usubutu wa wachezaji wa timu ya taifa unatokana na Simba kuwa na usubutu.
Kwamba wanaona Simba wanafanyaga vizuri na wenyewe wanazidi kujituma.
Sasa utafanyaje? Wakati unaona kumbe inawezekana, kumbe kumkaba mchezaji huyu inawezekana. Mbona Simba wachezaji wao kawaida wameweza? Sio wa kawaida. Kwanza uwe na kocha mwenye maarifa, pili uwe na kiongozi mwenye vision ya kuona kesho.
Kocha wanaye Patrick Mabedi.
Nani wa kocha wanaye?
Kiongozi mwenye vision wanaye Engineer Hersi.
Wewe unajipigia upatu we mjumbe? Yaani ujipigie upatu mwenyewe we mjumbe, ujumbe wenyewe hautangaziki mpaka uite vyombo vya habari, mpaka uandae sijui mavyakula, uandae sijui viti vyeupe, masofa nini. Hivyo vitu si tushavuka. Tuwezi kuhangaika navyo. Yaani swala la Simba saizi uliitie media. Yaani kiongozi labda umuitie media. Jamani, ujiandae sana wewe, mimi kiongozi. Hasa kama umeteuliwa na kweli kwamba nafasi hiyo ipo, una haja gani ya kuita mimi kiongozi? Utangaze. Yaani nyinyi mtangaze. Yaani kawapa kazi nyinyi mtangaze. Haya, kiki siku mbili watu wamesahau. Umeelewa? Saizi tu inaongelea Simba. Nani bwana? Ah, yule mtu hatari bwana. Ah, bwana nangu ana balaa. Ah, ndio vitu ambavyo vinaimbwa tu.
Au tu wakubali tu kuja kuiga kwenu, ama wajifunze kwamba haiwezekani hao wenzetu tuko nao Tanzania na karibu tu hapa kabisa Kariakoo, nikipiga kelele Simba ananisikia. Kwani tusiende Bunju tukajifunze, waingie katika huo mfumo, na nyie mpo tayari kuwasaidia, mwape mbinu kwa namna gani Simba anakwenda robo finali, klabu bingwa, nusu finali, kwa namna hiyo.
Bunju wanakuja mashehe, Bunju wanakuja wachungaji, Bunju wanakuja wacha Mungu tofauti tofauti.
Walikujaga na basi lao, lakini
Umenipata? Hawajaja Bunju, wamepita barabara. Haturuhusu pale wachawi na matunguli tunguli ovyo ovyo.
kwamba ni wachawi.
Hatuwezi sisi. Alafu mimi nishakwambia undugu wa kukaribisha watu wa ovyo ovyo si hatuna. Kaa karibu na maua unukie. Sawa? Yaani mimi nimkaribishe jirani yangu awe Yanga na mimi niporomoke. Wakati huyo Yanga analipa watu ili wamporomoshe Simba kilazima.
Kumbe
Alafu mimi nikae naye karibu. Nataka nini? Anijue vizuri. Hapa kwenyewe anatamani leo kesho. Anijue vizuri, hanijui, anapiga vita hanijui. Sasa nimkaribishe? Sina muda wa kumshauri hata kama nikipata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba. Eti wakae na viongozi wa Yanga meza moja washauri. Hakuna ujirani huo. Yaani mimi uzalendo nishakwambia uzalendo huo sina.
uzalendo ulibakia nao sasa hivi ni upi?
Simba tuna timu ya taifa Oktoba 29 twende tukatiki.
Wakili, shukrani sana.
Ah, mna shida.